Mheshimiwa Riziki Said Lulida atafuatiwa na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere. Mheshimiwa Rita Kabati ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunijalia kunipatia hii nafasi, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote kupata afya njema tukiwa katika hali ya usalama na amani katika nchi hii. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujasiri aliyekuwa nao. Mwenyezi Mungu amempa kadari kubwa sana. Hii yote inatuonyesha wanawake tuna uwezo mkubwa. Nikushukuru wewe Spika kwa ujasiri uliokuwa nao, unanitia nguvu na moyo sana. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda. Tunakuiga mambo mengi, mifano mingi tunapata hasa sisi wanawake kwa kupitia wewe. Mwenyezi Mungu akuongoze zaidi zaidi zaidi, na hayo unayofanya huko duniani yawe tija na faraja kwa wanawake Tanzania mzima, kwa wanawake kuwa tunaweza bila kuwezeshwa. Mheshimiwa Spika, ninakuja katika hoja niliyokuwa nayo mbele yetu. Mimi ni mdau, kwanza mimi ni balozi wa utalii, balozi wa maliasili, lakini mimi ni mama mjusi, mimi ni balozi wa Selous, nimesimamia Selous kwa muda mrefu, lakini vile vile ni mama tembo. Haya yote haya nitaondoka katika bunge hili nikiwa na majina hayo matatu na yawepo katika rekodi. Kulikuwa na mama mjusi, mama tembo, mama Selous, ni mimi Riziki Said Lulida. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia hasa hali ya uchumi na hii Wizara ya Maliasili. Wizara ya Maliasili inahitaji iongezewe fandi ya kutosha ili kuwezeshwa, ili iweze kuletea uchumi ambayo itasaidia katika sekta za kiafya, sekta zote za maendeleo ya jamii, elimu. Tunategemea pesa nyingi kutoka katika wizara hii mojawapo. Ninaona katika tarakimu Wizara ya Maliasili ina pato lake ni la taifa ni asilimia 22.5, lakini hii pesa ni ya kigeni. Ina maana hii wizara ikiboreshwa ikapewa fandi ya kutosha kama tulivyosikia kutokana na mwenyekiti wa kamati, ina maana tutaweza kupata faraja kubwa, na huyu ng'ombe ambaye anakamuliwa maziwa yatakuwa na maziwa ya kutosha. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, mimi ni mwanaharakati wa mjusi toka mwaka 2005 ni mwanaharakati wa mjusi, nikiwa na mwenzangu mgombea mwenzangu Mama Mikidadi, tulikuwa nasimama tunaitwa Mama Mjusi. Na mjusi ule mwaka 20, nimeongea humu bungeni kwa miaka 20, lakini hakuna kinachoendelea. Kila anayekuja ananipa taarifa ambazo hazina matumaini. Lakini nikupe taarifa Mheshimiwa Spika, mjusi huyo ambaye yuko Ujerumani anafanyiwa biashara na pesa zinazopatikana Tanzania hatupati revenue ya aina yoyote. Je, kwa faida ya nani? Kwa nini hatuonyeshi uzalendo wa kuhakikisha mapato yale yanafaidika kwa serikali kuu, yanafaidika kwa halmashauri ya Lindi, lakini na pale ilipotoka jusi hata shule hatujapata mpaka leo. Inasikitisha sana. Ninaondoka katika bunge nikiwa na masikitiko kuwa masuala ya mjusi na faida ya mjusi haikupatikana mpaka leo. Kila anayekwenda inakuwa kama ngoma, anayechezwa ngoma akirudi hakuna jibu linalopatikana. Mheshimiwa Spika, na imani kwa hili utalisimamia ukishirikiana na Wizara ya Maliasili, ukishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Waziri wa Fedha. Hii ni fedha tunaitaka Tanzania tuifanyie kazi. Kujiachia hela inatumika na Wajerumani, sisi tutapata nini kule kwetu? Wale wazee ambao wamechukua jusi kutoka Tendeguru mpaka ilikuwa na tani 225, wamelitoa Tendeguru mpaka baharini kilomita 120, wengine wamekufa. Hatukupata faida yoyote. Lakini wenzetu Namibia walidai mapato ya mafuvu wamepata karibu trilioni 4. Sisi tunafanya nini hapa? Tufike mahali kwa sisi tusiwe eneo la kuonewa. Tunataka pesa za mjuzi ziingie hapa. Nataka nikitoka hapa Mwenyezi Mungu ajalie mpaka mwezi wa 6 revenue collection inayofanyika Jerumani itengenezewe sheria kabisa ili iweze kusaidia wana vijiji wa pale, hata watoto wa pale wapate shule. Hakuna shule, hakuna maji, hakuna chochote kinachoendelea kwa wao, wao zaidi ya kufaidika na mjusi. Mheshimiwa Spika, nitalizungumzia swala la maendeleo ya urithi wa dunia. Katika urithi wa dunia Kilwa iko namba 21. Lakini Kilwa ilikuwa na pesa yake ambayo iko Australia ina zaidi ya miaka 1000 haikufanywa kazi. Pesa nyingine ya Kilwa iko Zimbabwe. Lakini leo Kilwa kama Kilwa, tukiangalia urithi wa kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma, tuna uwezo wa kuzalisha mapato makubwa na kuifanya nchi hii iweze kuibuka kiutajiri.
Utalii wa kusini wa mikoa hiyo mitatu tosha kuweza kuongeza kutoka asilimia 22.5 mpaka kufikia hata asilimia 40 kwa vile ina uwezo mkubwa. Kwanza vivutio vya kwa kusini, kwanza tuna beach sand ambazo hakuna kabisa. Alikuja balozi mmoja akasema beach sand ambayo inapatikana mkoa wa Lindi na Mtwara hakuna duniani, lakini hazijatumika zile beach sand. Lakini Lindi peke yake na Mtwara na Ruvuma asilimia mbili, asilimia mbili point nani, asilimia mbili kwa tatu inapatikana Selous yote unayoiona inapatikana Lindi. Lakini leo kuna nini kinafanyikana Lindi na Mtwara na Ruvuma? Bado utalii. Zilitengwa pesa za World Bank kusaidia mikoa ya kusini, lakini lugha inayotumika hapa ni kuitenga kusini. Unaposema kusini ni Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ile hela imekwenda kusini, nyanda za juu. Unapoipeleka kusini nyanda za juu, Liwale haikufaidika na pesa ile, nani na Mtumba haikufaidika na pesa zile, Lindi haikufaidika na ile pesa zile. Yote katika mikoa hiyo mitatu hatukufaidika. Je, tuko tayari kusaidia utalii? Nina imani na katibu mkuu na waziri wake wana kazi ya ziada. Ninampongeza sana Mheshimiwa Abbas, Dr. Abbas alifanya kazi kubwa sana michezo. Hivyo ameingia huko na imani kazi anayefanya huko ni kubwa na Mwenyezi Mungu amlinde sana. Lakini vile vile ninapenda kuyapongeza mashirika yao TANAPA na Ngorongoro, hayana mjadala. Haya mapato yote yanayopatikana in forex yanapatikana katika taasisi hizi. Je, kama hamjawasaidia hawa watu wakaweza kujikwamua kiuchumi, wakaipeleka gurudumu vizuri, tunategemea mabadiliko ya kipato yatakuwa makubwa na nchi hii itakwenda vizuri. Naizungumzia Royal Tour. Mheshimiwa Rais ametuvalisha nguo katika Royal Tour. Nchi duniani yote inaitambua Royal Tour ya Tanzania. Lakini kuna kipengele kinabidi kifanyiwe kazi, Royal Tour kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Mwaka 2014 Umoja wa Mataifa imeridhia na kupitia sheria ya watu wenye ulemavu katika swala la utalii. Narudia, 2014 sheria ya utalii kwa watu wenye ulemavu imeridhiwa na Tanzania kama mwanachama, inabidi na sisi tuifanyie kazi Royal Tour kwa watu wenye ulemavu ili tuonekane na sisi tumekubali maridhiano ya Umoja wa Mataifa. Ninaomba mpaka mwezi wa 6 at least waziri wangu msikivu wa maliasili wote wawili, naomba muifanyie kazi Royal Tour kwa watu wenye ulemavu, ipite na sisi turidhie. Tutapokwenda katika event ya mwezi wa 6 tumemalizana masuala ya Royal Tour kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, tuna vivutio vikubwa katika mikoa ya kusini. Tanzania ndio ilikuwa nchi ya kwanza kwa ajili ya kusimamia ukombozi wa Afrika Nachingwea. Na ni wilaya ya Nachingwea iliweza kuwaweka marais wakubwa ambao waliingia kwa kuwekwa katika makambi ya Nachingwea. Mmoja wapo Mondlane, Samora Machel, Agostinho Neto, Savimbi, Morogoro, Mazimbu, waliwekwa watu wa ANC ambao tumeona saizi walikuwa marais wa huko nani South Africa. Je, makumbukumbu yale ambayo yapo katika maeneo hayo tumeyafanyia kazi? Na kama hatujafanyia kazi, unataka tutengeneze network ya kuja kuona wenzetu wa South Africa maeneo ya Mazimbu ambayo tumewatoa marais wao kwenda kwao, eneo la Nachingwea ambayo imekaa sasa hivi kama magofu. Tunaomba katika fedha ambazo zinawekwa zipelekwe kusini, ziandaliwe vizuri ili utalii wa endelevu wa kukumbuka kumbukumbu za wapigania uhuru ziko. Lakini vile vile Putin amezungumza, alikuwa anakaa Bagamoyo kuisaidia nchi hii. Je, kumbukumbu zile ziko wapi? Tukiziweka kumbukumbu hizi katika archives, Mheshimiwa Spika, tuna mengi ya kuzungumza, tuna faraja kubwa ya kushukuru nchi hii, lakini kwa sasa tunaomba zipatiwe pesa za kutosha. Haya mabadiliko tunayataka, urithi wa utalii kusini, naomba ufanyiwe kazi, na nina imani pesa itakayopatikana ni kubwa na Mwenyezi Mungu atajalia. Sina mengi ya kusema, haya machache ya mjusi. Wewe mimi unanijua, nilikuwa mwanaharakati, niliwaita wabunge humu ndani tukawa wanaharakati wa mjusi. Mwenye makamu, katibu wangu akiwa Omar Kigua, mweka hazina wangu akiwa Ruben, Lakini je, kwa nini mnatuacha hivi hivi hatusimamii mjusi wetu? Huyu mjusi anatoka Lindi, mimi natambua anatoka Lindi, na katika kutoka Lindi tunahitaji Lindi yenye mabadiliko ya utalii ionekane. Isiwe Lindi ambayo inaonekana mjusi yuko Ujerumani, anafaidi Mjerumani, nenda pale shule hamna. Ninatamani angalau Mheshimiwa Spika, tuende Tendeguru, kaione Tendeguru imevamiwa na wafugaji. Miti yote ambayo ilikuwa na iko pale mizuri kama mipingo inaisha, lakini matokeo yake kama tungesimamia haya, mimi ni champion. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki na unga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante sana.